Draw ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika sasa imeshawekwa hadharani, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ndio timu pekee Tanzania inayoshiriki kunako michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, tayari wameweza kuwafahamu wapinzani wao. Simba, wekundu wa Msimbazi Simba wamepangwa kunako grupu A ambapo watakuwa na wapinzani wafuatao kunako kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi kupambana kwenda hatua ya robo fainali. Wekundu wa Msimbazi Simba wako pale namba 1 kutoka Tanzania, lakini wapinzani wao ni hawa hapa: CS Sfaxien kutoka Tunisia, CS Constantine kutoka Algeria, lakini FC Bravo kutoka Angola. Nirudie tena, wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba kunako kombe la shirikisho barani Afrika kunako hatua ya makundi ili kupambana kwenda hatua ya robo fainali ni wafuatayo. Grupu A ambako yuko Simba kuna CS Sfaxien kutoka Tunisia, kuna CS Constantine kutoka Algeria, lakini bila kusahau kuna FC Bravos kutoka Angola. Hawa ndio wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wataenda kupigana nao katika hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika kwenda kujitahidi kuhakikisha kwamba wanakwenda hatua ya robo finali. Ukitazama aina ya majina ambayo yameonekana kunako kundi hili la wekundu wa Msimbazi Simba ambalo ni group A, unatazama unaona majina mengi mapya ya vilabu ambavyo wameingia sasa hivi kunako kundi hilo la wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kundi B katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ambalo wako wekundu wa Msimbazi Simba ni RS Berkane, lakini pia Stade Malien, bila kusahau Stellenbosch na CD Luanda. Lakini grupu C kuna USM Alger, kuna ASEC Mimosas, kuna ASEC Jarafu, kuna Orapa United. Na kundi D kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba huko kuna Zamalek, Al Masry, kuna Enyimba na kuna Black Bulls. Haya ndio makundi au magrupu ya ambayo yameweza kupangwa kwa ajili ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi kwenda kupigana hatua ya robo finali. Tuambie kwa namna ambavyo umezisikiliza timu ambazo watakutana na wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua hii ya makundi. Kuna nafasi kiasi gani ya Simba kutinga hatua ya robo finali? Utatujuza kwa sababu katika kundi hili ambalo anafahamika zaidi kunako kikosi cha Simba ni FC Bravos ambao tunafahamu hawa pia wamekuwa wakishiriki mara kwa mara kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuambie maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.